Pastor, hawa watu ambao wanafundisha kuhusiana na deliverance, kuna namna wanafanya mambo yao, lakini ukiyafuatilia sana yale mambo mara nyingi huyakuti kwenye Biblia.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio.
Mara nyingi wao wanaamini kwenye kitu kinachoitwa mafunuo. Una nini cha kuambia? Kwa sababu tunaona Yesu amefanya mafunuo kadhaa pia.
Yeah.
Yesu amewahi kutema mate, akatumia tope, akaponya mtu.
Yeah.
Yesu amewahi kupata mafunuo ya kumwambia Petro aende baharini, atakapochukua samaki wa kwanza atakuta fedha. Haya mafunuo yapo, yanafana, yakoje na nini kinatakiwa kiboreshwe? Discipline yao iwe nini hawa watu?
Okay, kwanza nifafanue, Yesu hajawahi kufunuliwa wala Yesu hafunuliwi.
Ndio.
Yaani yeye anafunuliwa, yeye ndo mkuu mwenyewe afunuliwe. Yeye mwenyewe ndo.
Kwa hiyo alichokifanya Yesu kile ni nini exactly?
Okay. Yesu
Sio ufunuo.
okay, yani ni hivi.
Ndio.
Yesu ile ilikuwa ni somo. Yesu nimesema miujiza yote tangia Agano la Kale mpaka Yesu yote alikuwa anayafanya kimsingi. Agano Jipya Yesu alikuwa bado hajalianzisha. Agano Jipya limeanza wapi? Limeanza kifo chake pale msalabani. Mathayo 26 mstari wa 26. Hebu tuliangalie hilo. Mathayo 26 26. Na elimu hii wengi hawaijui, wanafikiri Agano Jipya limeanza pale Mathayo ilipoanza. Mathayo 26 mstari wa 26 mpaka 28. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitoa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano
Okay.
imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Ni damu ya agano. Hiyo ndio damu.
Okay.
Kwa hiyo damu ya agano jipya ilipomwagika ndio inakuwa damu ya Yesu Kristo ilipomwagika ndio inakuwa agano limefanyika hapo. Kwa hiyo Yesu alichokuwa anakifanya, yote alikuwa anayafanya, alikuwa anatembea katika agano la kale akiliunda agano jipya, na pale msalabani ametia muhuri au amezindua agano jipya.
Ndio.
Sasa Yesu alipokuwa amekoroga tope, ametema mate chini, akakoroga tope, akampaka yule kipofu, hatimaye akamwambia nenda kanawe katika birika ya Siloamu. Kwa nini Yesu alifanya hivyo? Jambo la kwanza. La pili, alifanya hivyo mara ngapi? Yesu alifanya mara moja tu katika huduma yake, mara moja tu, haijawahi kujirudia. Kwa nini alifanya? Labda nisome hilo andiko kwanza, alafu tuende kwa nini aonekane alifanya.
Sawa.
Katika Yohana 9 mstari wa kwanza mpaka mstari wa saba, mpaka mstari wa saba unaweza kutosha. Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Ndio.
Imetupaza kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Ndio.
Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa.
Ndio. Ndio.
Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Nini alichomaanisha? Yaani somo gani Yesu alikuwa anafundisha katika jambo hilo?
Okay. Okay.
Katika maandiko, mate yalikuwa yanawakilisha kitu kilichodharauliwa.
Okay.
Utaona mtu anapomdharau mtu kwa viwango vya mwisho, anaweza kutema mate chini kuonesha kwamba amemdharau mpaka mwisho. Hesabu sura ya 12 mstari wa 14.
Ndio.
Hesabu 12:14. Bwana akamwambia Musa, je, kama baba yake angalimtemea mate usoni tu, hangaliona aibu muda wa siku 7? Ilikuwa ni kitu cha dharau, ni kitu cha kuaibisha, ni mtu anayeonewa haya, ni kitu kinachoonewa aibu, kinachoonewa haya. Sio hilo tu, lakini twende vile vile katika Zaburi sura ya 18 mstari wa 42, 18:42.
Sasa hapo inazungumzia mate. Sasa tumetoka kwenye mate tunaenda kwenye matope. Matope alikuwa anazungumzia nini? Zaburi 18 mstari wa 42. Nikawaponda kama mavumbi mbele ya upepo, nikawatupa nje kama matope ya njiani. Matope ilikuwa ni kitu kisichovutia. Ni kitu ambacho hakitakiwi mtu akiwa amevaa vizuri, ikiwa mtu amepiga brush yake viatu vizuri, utaona hataki kupita kwenye mahali penye matope, na matope ni kitu ambacho mtu hataki kukaa nacho, na hivyo hutupwa, na hivyo huwekwa kando, na hivyo huwekwa mbali. Matope hayo yalikuwa yanamwakilisha Yesu Kristo. Mate hayo vile vile yalikuwa yanamwakilisha Yesu Kristo. Mika sura ya 4. Mika sura ya 4. Mika sasa sura ya 4 mstari, Mika sura ya 4 mstari wa 10. Mika 4 mstari wa 10. Mika sura ya 4 mstari wa 10. Uwe na utungu utabike ili uzae, e binti Sayuni, kama mwanamke mwenye utungu. Maana sasa utaona utatoka mjini, nawe utakaa katika mashamba, utafika hata Babeli, huko ndiko utakakookolewa, huko ndiko Bwana atakakokukomboa katika mikono ya adui zako. Andiko limechanganywa. Andiko limechanganywa kidogo.
Okay.
Lakini nilichokuwa nakizungumzia katika eneo hilo la mate
Na mafunuo.
mate pamoja na matope, yote hayo yalikuwa yanamwelezea Yesu Kristo.
Okay. Okay.
Mate ilikuwa inazungumzia kilichodharauliwa.
Ndio.
Matope ni kitu kisichohitajika. Yesu Kristo alipotema mate chini akakoroga tope na kumpaka katika macho na kumwambia nenda kanawe katika birika ya Siloamu.
Ndio.
Yesu alikuwa anataka mtu huyu aende kupeleka habari. Kwa kwenda kwake apeleke taarifa kwamba yule aliyedharauliwa, yule ambaye mlikuwa mnaona haya kumkiri kwamba ndiye Mwokozi, huyu ukimpokea, ukimkubali, dhambi zako zinaondolewa.
Ndio. Okay.
Kumbuka kibiblia, kipofu pia anatafsirika au dhambi zinatafsirika kwamba ni upofu. Katika Yohana sura ya 9 hiyo hiyo mstari wa 40, mstari wa 39 mpaka mstari wa 41, Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasiona waone, nao wanaona wawe vipofu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwapo pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu? Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi.
Hakika.
Maanake kipofu, mtu mwenye dhambi, huwa anatafuta msamaha wa dhambi. Kwa hiyo anasema kama mngekuwa na dhambi, maanake msingekuwa na dhambi. Kama ninyi ni vipofu, maanake msingekuwa na dhambi, maanake mngetafuta toba kwangu. Yesu akamwambia kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, lakini sasa mnasema hatuna dhambi, basi dhambi yenu inakaa. Kwa hiyo akawa anapeleka habari kwamba huyu aliyedharauliwa, huyu msiyemtaka, huyu ambaye mlimtupa nje, huyu ambaye mlimweka kando, huyu ukimpokea unaondolewa dhambi zako, huyu ukimkubali upofu unatoka kwako. Kwa hiyo Yesu alifanya jambo hilo kama sehemu ya somo, na alipofanya hivyo, unaona hakurudia tena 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 kabisa.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo jambo jingine umesema hawa watu wanasema wanaongozwa na mafunuo. Mafunuo yoyote, watu wengi wanaopenda kuongozwa na mafunuo ni rahisi sana kupotea katika imani. Wengi utakuta ndio wanapata mafunuo kwamba nimefunuliwa, kwamba nikuingilie.
Yeah.
Matokeo yake anazaa na wake za watu.
Nilitaka nilitoe hiyo experience niseme. Kuna mtumishi mmoja alitokea, alikuwa anasema anatakasa.
Ehe.
Yeye kazi yake ni kutakasa, ni anatakasa wanawake.
Unaona ehe.
Ana kama waganga kienyeji wanavyofanya.
Yeah.
Waganga kienyeji wengine wale matapeli, wale washenzi wanachukua wanawake. Nimewahi kuona mganga kienyeji. Unajua tulikuwa tuko baharini, kwenye ufukwe wa bahari.
Ndio. Ndio.
Kati tuko vijana wadogo.
Ndio.
Tunaendelea na shughuli za baharini za kuogelea na hapa na pale. Baadaye unaona kwa mbali kama yani kwenye maji mengi kidogo, unaona mtu amevaa kitu chekundu, mara cheupe, mara cheusi, anaibuka na binti naye anaibuka. Kumbe wale walisogea kule muda mrefu, Wakawa wanafanya mambo yao. Sasa tukiwa wadogo ndo tunaona. Baadaye nilipokuwa mkubwa nikaona tena tukio la namna hiyo. Baadaye sasa ndo nikawa nimeshapata taarifa kujua kwamba huyu jamaa kumbe alikuwa mganga. Kwa hiyo waganga huwa wanawapeleka dada zetu aidha mapolini au baharini, wanalala nao kwa kuambia kwamba wanawatakasa, kuwafungulia, kuwatolea nuksi ili waweze kuzaa au kufanya mambo mengine. Sasa yuko mtumishi ambaye alikuwa na michezo hiyo, analala na wanawake, na mmoja ameonekana kwenye mitandao. Huyu wanawake walikuwa wanaenda wamejifunga tu sehemu ya siri, kifua chote kiko wazi. Yeye anaenda anafanya kama mtoto mdogo ananyonya kile kifua, akidai anatakasa.
Da.
Sasa hawa watu wa mafunuo, watu wa deliverance ndio, na yani mwingine anawasugua miguu kama hawa watu wanaokatakata kucha za wanawake hawa, wanaofanya fanya massage za wanawake za miguu. Kwa hiyo anawakatakata kucha, anawasafisha na nini na nini. Sasa wanawake wenyewe akiwafanya hivyo wanakuwa wamevaa vitaulo tu. Hebu imagine.
Huu ni uchafu.
Imagine.
Huu ni uchafu. Sasa watu ambao wanapenda kuongozwa na mafunuo ndio rahisi kuangamia.
Ndio.
Ila je, Mungu aleti mafunuo leo? Mungu analeta mafunuo. Lakini mafunuo hayo huwa yanapimwa kwa neno, hayawezi kupishana na neno la Mungu. Yesu alisema katika Yohana sura ya 16 mstari wa 7, lakini mimi nawaambia iliyo kweli yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu. Bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Hata bado nikali nayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, huyo ambaye anafunua sasa, huyo mleta mafunuo, huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote. Yohana 17 mstari wa 17 inaeleza habari ya tafsiri ya neno kweli, watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hiyo hapa katika Yohana 16:13, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Maana yake anapoleta mafunuo, mafunuo yake yatakuwa yanatembea sawasawa na neno lote la Mungu. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Roho Mtakatifu ambaye ndiyo mleta mafunuo, anapoleta mafunuo, moja ya sifa yake atamtukuza Yesu Kristo. Swali la kujiuliza, huyu ambaye analeta mafunuo ya kusema nilale na mwanamke, kulala huku na mwanamke kunamtukuza Yesu, kunamtukuza shetani, na hivyo ni dhahiri anakuwa sio mtumishi wa Mungu. Kwa hawa ambao wanasema wanaongozwa na mafunuo, mafunuo yoyote yale ambayo yanapishana na neno la Mungu ni mafunuo ya shetani, hayatokani na Biblia, na wote wanaofanya hivyo ni watumishi wa shetani. Kwa tafsiri hiyo, kazi hata wanaoifanya haitokani na Mungu kabisa kabisa. Na ndio maana Biblia inasema inawezekana wakajiita watumishi wa Mungu, inawezekana wakajiita watumishi wa Mungu, lakini Biblia inasema hao sio watumishi wa Mungu. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 13 mpaka mstari wa 15. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Hao wote ni watumishi wa Ibilisi.
Inakuwaje kwenye haya masuala ya mafunuo? Tunajua Roho Mtakatifu ndiyo kazi yake kutufunulia.
Ndio.
Lakini kuna wakati unakuta watu wawili wote wameokoka na wanapishana, wanapingana.
Ndio.
Wanapingana tu, mmoja anasema nimefunuliwa, mwingine anasema pia naye amefunuliwa. Roho huyu mmoja anaweza kuwafunulia watu wawili vitu tofauti katika mwelekeo mmoja, kwa maana ya hawa watu ukiwafuata sana watakwambia nimefunuliwa. Nimefunuliwa na Roho wa Mungu, lakini wewe mwenyewe ukitulia vizuri unaona kabisa hapa hakuna cha Roho Mtakatifu.
Hii sio.
Inakuwaje watu wana misuse Roho Mtakatifu? Na ni kwa namna gani tunaweza tukatembea na Roho Mtakatifu kwa uaminifu?
Watu wengi huwa hawajiamini. Moja hiyo hoja hiyo ni muhimu sana. Watu wengi huwa hawajiamini. Binti anataka kwenda kuoa, hataki kwenda okay, anataka kwenda kuolewa, sorry.
Anataka kuolewa?
Kijana anataka kwenda kuoa, yani kijana hasa anataka kwenda kuoa, ni mara nyingi ni vijana. Anataka kwenda kuoa, hataki kufuata utaratibu Utaratibu katika makanisa yetu, unaenda kuonana na mchungaji, unamwambia mchungaji, mimi nimeguswa kumuoa binti fulani, na hilo jambo linaachwa kwa mchungaji.
Ndio. Ndio.
Kwa mchungaji atamuita binti, atamwambia kuna taarifa imekuja hapa, muombe Mungu. Kama ndani unasikia kwamba huyu ambaye anahitaji kukuoa ni ndani mwako kuna tia tiki, hata bila kuambiwa, kama anatia tiki basi atakuwa ni wa Bwana. Lakini mtu huyu sasa kwa sababu hajiamini, anataka kupita shortcut, anaenda kumfuata binti na kumwambia kwamba mimi Bwana amesema na mimi. Wewe kama wewe bwana, acha na mambo ya Bwana akasema na mimi. Bwana akasema.
Hivi watu wanaelewa repercussion ya kusingizia hicho kitu?
Nafikiri hawaelewi. Hawafikiri hawaelewi. Wanaendaenda tu. Wewe kama una mambo yako ya ajabu ajabu, na ndio maana kwa sababu hajiamini, nenda tu kwa pastor straight. Unasumbuka nini?
Ndio.
Kama wewe ni mtakatifu, wala usiwe na kona kona hizo, usiwe na mambo ya kona kona. Utasikia Bwana amesema. Lakini sio hata watumishi wako wengi ambao wasiojiamini. Unahitaji hela kwa mtu?
Ndio.
Mwambie mwanangu, kama unataka, mwanangu ninahitaji pesa 1 2 3.
Ndio, ndio, ndio.
Usisingizie Bwana kaniambie ukatoe benki hela fulani. Kama unajiamini, si unaongea tu. Alafu mambo ya kusema Bwana kaniambia, alafu mtu ndo asiku. Ndio sasa unaweza kusema Bwana kaniambia, alafu cha hatari sasa huyo Bwana ndo akamwambia huyo unayemwambia kwamba Bwana kaniambia, alafu Bwana atamwambia kwamba usitoe hiyo hela, muongo huyo. Alafu jamaa atakuwa hatoi. Haya, asipotoa utasemaje sasa? Bwana hajakwambia?
Kwa nini waumini wengi wanadhulumiwa, wanachezewa, wanadanganywa na kudanganyika? Je, hawajaamua kutembea na Roho Mungu?
Wengi kwa sababu mtindo wa maisha yao wameamini watumishi. Na hili nawaonya watu wote, nawaonya watu wote. Katika kanisa letu nimekuwa nikifundisha tena na tena. Mtumishi yoyote akileta hoja yoyote kokote, mwambie akupe andiko. Na kwa sababu anajua msingi wa Agano la Kale na Jipya, wakileta andiko, oh, nilizaliwa sio kifungoni, yule watu ambao wamefundishwa kanisani anajua iko ilikufa pale msalabani. Kwa hiyo anajua hii ni uongo, anajua tu moja kwa moja kwa sababu ameshatengenezwa hivyo, ameshamuelewa. Kwa hiyo unapoleta hoja yoyote lazima ithibitishwe kwa neno la Mungu. Watu wengi hawajajengwa kwenye kila kitu kuthibitishwa kwenye neno. Wamejengwa kwenye kila kitu kasema mtumishi. Kila kitu kasema mtu, hata kama amesema pumba.
Na ndio maana kuna vita kubwa sana ukiongea ukweli kuhusiana na watumishi fulani ambao ni kweli watumishi wa Mungu lakini wanakosea on the process.
Yes. Yes, si ni watu, kwani hao ni Mungu?
Unajua watumishi, sisi mfano tunapozungumzia kuhusiana na watumishi kadhaa hapa, watu wanafikiri labda tunawachukia hawa watumishi.
No, tumchukii mtu yoyote.
Kimsingi sisi hatuchukii mtu, na lengo letu ni watu wote twende mbinguni.
Hatuna tunayemchukia. Yes.
Kwa hiyo tunakumbushana.
Yes,
Na hata sisi pengine kuna mambo mnaweza mkatukumbusha.
hapa tumemzungumzia askofu mkuu aliyekuwa askofu mkuu na mwasisi wa TAG Emmanuel Lazaro, tunampenda sana.
Yeah. Kabisa.
Tumemzungumzia habari ya askofu mkuu wa kwanza wa kanisa la EAGT Tanzania, Moses Samuel Kulola, tunampenda sana.
Ndio. Kabisa.
Tumezungumzia habari ya askofu mkuu wa Full Gospel Bible Fellowship, Askofu Zachary Kakobe, tunampenda sana.
Ndio. Kabisa kabisa.
Tumezungumzia maaskofu wengi, maaskofu tumezungumzia yes, Pastor Magembe tumemzungumzia, tunampenda.
Ndio. Magembe ama Pastor Magembe. Yeah.
Sasa haimaanishi kwamba hawa hawakosei, haimaanishi hivyo.
Yeah.
Tunapotoa kasoro fulani, tunaposema kasoro fulani, nia yetu tunataka hawa watu wakae vizuri, waende mbinguni. Hatuna chuki na mtu yeyote.
Na mbaya zaidi ukiwa kwenye position ya juu kama ile, hakuna mtu akukwambia ukweli.
Ndio. Yes, wengi wanakuwa hawezi kukwambia.
Hiyo ni hatari sana.
Ni hatari sana.
Kila mtu anahitaji kuonywa.
Yes, kila mtu anahitaji kuonywa. Kwa sababu sisi ni wanadamu. Kuna mahali inawezekana umepungua, unahitaji kusaidiwa.
Kabisa. Kabisa.
Tukiona askofu mkuu wa EAGT anakosea,
Ndio. Ndio.
tutakwambia kwa lengo gani tunataka urekebike uende mbinguni.
Ndio.
Tukiona askofu mkuu wa TAG Barnabas Mtoka Mbali unakosea mahali, tutakwambia kwa nini tunataka utengenezeke, tunakupenda.
Ndio.
Ndio tafsiri yake. Hatuna nia yote mbaya. Tukikuona askofu mkuu wa Full Gospel Bible Fellowship unakosea, tutakwambia kwa nini tunakupenda, tunataka ukae vizuri. Tukiona askofu mkuu wa Calvary Assemblies of God, askofu mkuu Maboya unakosea, tutakwambia. Tukiona mtumishi sina hakika ni nabii, okay, ni nabii mkuu Nabii mkuu Joe Davy, kama kuna mahali anakosea, unakosea, tutakwambia tukiwa na upendo na wewe, tukitaka uweze kwenda mbinguni.
Jedobe.
Yeyote yule, tukiona askofu mkuu wapo Mission International, Professor Sylvester Gamanywa, kuna mahali unateleza, tutakwambia tukiwa na upendo, tunataka uweze kwenda mbinguni.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo tunawapenda, tunataka marekebisho yaweze kufuatwa ili tuweze kwenda mbinguni.
Kabisa.
Ni kwa upendo tu, hakuna nia yoyote.
Sasa wakati tunamalizia, huyu mtu ameshaokoka, amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
Ndio. Ndio.
Tumegundua kwamba anabadilishwa katika roho. Na tunafahamu haya mafuatilizi au hizi roho za laana za ukoo
Ndio.
zinafanywa katika ibada mbalimbali kwa kutumia madhabahu za kipepo.
Ya, ni kweli. Ndio.
Mfano, kuna wengine huwa wanapeleka mchele, pombe kwenye makaburi, wengine wanachinja mbuzi na vitu vya namna hiyo, na vitu vingi sana.
Ni kweli, ni kweli. Ndio. Ndio.
Mimi niliwahi kuambiwa story moja na babangu, anasema kule maeneo fulani ya Mbeya Tukuyu huko, wakati kipindi hicho Wajerumani wanakuja kupeleka, kuna sehemu kulikuwa wanapeleka kipande cha barabara, kulikuwa kuna mti barabarani, ilibidi ule mti waung'oe.
Yeah.
Walipata tabu sana kwa sababu mara ya kwanza walienda tu wakang'oa wao wenyewe bila hata kushirikisha wazee. Mara ya pili sasa wamekata mti, asubuhi wakirudi wanaukuta tena umeota kabisa kabisa.
Okay.
Majaribio kadhaa wakashindwa. Walivyoongea na wale wazee, kumbe wale wazee wameweka mambo yao pale chini, wamepika mavyakula, wanaambiwa pale chini wamekuta watu ubwabwa wa moto wa moto wa moto wa moto kabisa, uko chini umefukiwa, na wakapika mapombe yao, wakafanya vitu vyao.
Okay.
Wale jamaa ndo wakaja mainjinia wakamaliza, mpaka leo barabara ipo.
Okay.
Kwa hiyo tunaposema Yesu alituokoa kutoka katika nguvu za giza, sio hewani, ni kweli.
Ni kweli.
Hizi nguvu za giza zipo,
Tena zinaonekana wazi wazi.
hivi vifungo vipo, na huu uchawi sijui nini upo, lakini vyote hivyo, habari njema ni kwamba Yesu Kristo ndio habari ya mwisho.
Vipo, yes. Yes. Ndio. Yes. Hii ndio habari ya mwisho.
Sasa hebu malizia kwa kumwambia huyu mtu ambaye yupo kwenye hali ambayo anaogopa. Wengine wanaogopa hata usiku giza likiingia wanaogopa kulala, kutokana na historia ya kwao.
Ni kweli, inawezekana una historia mbaya kwenu, ulienda ukalazwa sijui makaburini, ulikabidhiwa kwenye mizimu. Kuna historia ya kufa hivi katikati sijui ya umri, unakufa, unaishi maskini, wote mnaugua ugonjwa mmoja kizazi mpaka kizazi. Ni kweli. Na shetani anachokifanya, ni kweli unasema umeokoka. Ni kweli umeokoka, inawezekana. Lakini shetani anachokifanya ni kukupandikizia ndani ya ubongo wako uamini kwamba pamoja na kuokoka bado vifungo bado vinaendelea kuwako. Na anakwambia ni mpaka ukombolewe. Lakini utafuatilia hiyo swala la kukombolewa huaga halinaga mwisho. Yaani utakombolewa hata miaka 20. Sasa kukombolewa huku kunaisha lini? Nini ambacho nataka nikwambie? Shetani ili akutawale anatumia mawazo. Ili umshinde unatakiwa kuyafuta mawazo yake yeye, uyaingize mawazo mapya ya nani? Ya Yesu. Mawazo mapya ya Yesu yako wapi? Kwenye neno lake. Amini neno lake kwamba ulipookoka ulihamishwa, hauko kwenye laana hizo, hauko kwenye mikosi sio mabalaa, haupo chini ya vifungo.
Amina. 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 Amina.
Kama ulikuwa kwenye laana umetolewa, mnyororo huo wa laana tayari umekwisha kutolewa. Wengine wale ambao hawajaokoka kwenye ukoo wako watabaki.
Ndio.
Endelea kung'ang'ania ukweli huo. Hata ukiona ndoto zinakuja, zikemee kwa jina la Yesu, ziambie hakuna, mimi nimeshahama. Unapoendelea kukemea mfululizo, haitazidi mwezi, wakati mwingine hata wiki, wiki mbili haitavuka, utaona hizo nguvu haziwezi kukufuatilia tena. Elewa, shikilia neno hilo kwamba wewe umekwisha hamishwa. Wakorintho wa pili 5:17, aliye ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Umekuwa kiumbe kipya. Laana haihusiki na wewe. Na zaidi sana kwenye ulimwengu wa roho, wewe ulishatolewa, hauko kwenye mizimu. Wewe umeketishwa pamoja na Kristo kwenye ulimwengu wa roho. Kristo yuko wapi? Yuko mbinguni. Ndio huko huko. Mizimu inafika mbinguni? Haifiki. Sauti ukisikia iambie hivyo, waambie shetani, mimi niko mbinguni. Mimi mwili wangu, roho yangu, maisha yangu ya roho yako mbinguni. Niko pamoja na Kristo, tena niko pamoja naye. Je, wewe mbinguni unaweza kwenda wakati ulishafukuzwa huko? Hauko mbinguni na mimi huwezi kunifikia, huruhusiwi kunifikia. Kweli hiyo utakapoirudia tena na tena kwenye masikio ya shetani, Sauti hizo za mashetani zitakoma na vitu vinavyokusumbua vitakoma, pepo wanaokusumbua watakoma, sio vurugu vurugu zinakusumbua zitakoma.
Ndio.
Maandiko yanasema mjibu mpumbavu sawa sawa na upumbavu wake.
Sawa sawa na upumbavu wake.
Mpumbavu huyo ni nani? Ni shetani. Akikule